Ni mnyama tena, ni wanalunyasi once again. Simba Sports Club wanatinga hatua ya robo fainali ya CAF Confederation Cup kibabe mno. Oya, nasikia Simba Sports Club wakiwa kwa Mkapa, sio tu kuwafungia kuingiza mashabiki, hata wakicheza bila kipa eti bado wanashinda tu. Halo, inakuwa ni robo fainali ya sita mfululizo kwa Simba Sports Club kwenye mashindano yote ya CAF. Naam, tumetoka kuzitazama 90 dakika za mchezo wa mwisho kabisa wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya CS Constantine, mechi ambayo imemalizika kwa ushindi kwa klabu ya Simba, ushindi wa goli 2-0. Ilikuwa mechi yenye ushindani wa aina yake, timu zote zikitafuta kupata uongozi katika kundi A. 45 dakika za kipindi cha kwanza, Simba Sports Club waliutawala mchezo kwa kiasi kikubwa sana, wakifanya mashambulizi mengi ambayo hayakuweza kuzaa matunda. Mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinatamatika, Simba Sports Club 0, CS Constantine 0. Tukarudi tena kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha 90 za kucheza. Kipindi cha pili kilianza vizuri sana kwa wanasimba kama kilivyoanza kipindi cha kwanza, akifanya mashambulizi mengi na wamefanikiwa kupata magoli mawili katika kipindi cha pili. Goli la kwanza likiwekwa kambani na Kibu Dennis Prosper Mkandaji. Oa, lilikuwa bonge moja la shuti, bonge moja la shuti, akipokea assist ya Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anatoa assist yake ya kwanza kabisa tangu ajiunge na klabu ya Simba. Katika dakika 61 ya mchezo ndipo goli hilo lilivyofungwa. Goli la pili limekuwa kambani na Leonel Ateba Mbida katika dakika 80 ya mchezo akipokea assist ya Shomari Kapombe. Simba Sports Club wanatinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa vinara wa kundi A wakiwa na alama 13, alama moja mbele ya CS Constantine ambao wana alama 12, ambao wote wamefanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali wakiwa FC Bravos na CS Sfaxien. Congratulations sana wana Lunyasi, hakika umeipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Kama umefurahia matokeo haya, naomba kuona emoji za moto hapo kwenye comment. Kisha nakukumbusha, nenda YouTube andika Dino Television, subscribe channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo.